Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasklopasaikali msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.
Hati inasoma jina la nani? Hati inasoma jina la nani?
Kwa sababu hati ya nyumba ni kama cheti chako cha kuzaliwa wewe. Ushawahi kukichukua cheti chako cha kuzaliwa ukaona unapita una kinadi? Cheti changu mimi cha kuzaliwa si hiki, nilizaliwa tarehe 7. Cheti changu mimi cha kuzaliwa hiki, nilizaliwa tarehe 10 lini? Dokumenti zako za ajira kazini uzichukue upite unazinadi. Dokumenti zangu hizi nimeajiriwa tarehe 10 na staff tarehe 20 lini? Kwa hiyo waandishi wa habari wana akili timamu, wanajielewa, na ndio maana walivyoenda kuzungumza na huyo mtu hawakuulizia habari za hati, kwa sababu wao hawana mamlaka ya kuiangalia hati wala ya kuhitaji hati. Mamlaka ya waandishi wa habari ni kuyasikia kutoka mdomoni kwa muhusika anachozungumza, ndio kumbukumbu ya mwandishi wa habari ya leo, kesho na hata kesho kutwa. Habari ya hati inayemuhusu mmiliki. Kama mmiliki amesema nyumba ya kwangu, ipo siku atakuja kuulizwa na serikali, tuonyeshe hati, wenye mamlaka ataonyesha hati. Wewe unakuja Baba Levo unadai uonyeshwe hati ya nini? Wanakuaga Waswahili, hata ukisema nina gari utasikia onyesha kadi ya gari. Inakuhusu nini? Gari si unaiona natembelea? Kadi ya gari si mali yangu? Waandishi wa habari wana akili timamu, na ndio maana wameenda shule wakapewa mamlaka na serikali ya kufanya hizi kazi.
Anasema kwamba kile kijumba sio cha kutamba, ni kijumba ambacho unaweza ukaingia kama unapinda pinda hivi, yani kijumba kama kifinyu hivi, kijumba ambacho yani hakina hata, yani hakina muundo maalum.
Hayo ni maneno ambayo mimi mwenyewe naitaga ni maneno ya nongwa, kwa sababu hata mimi nimezungumza, lakini bado nilikuwa najitahidi maneno yangu yasitengeneze kitu nongwa.
Ni nongwa hii ya.
Hii ni nongwa kwa sababu aliochola siku zote aliochola kachola, hata kama amechola katuni, chola wewe. Sawa? Wewe angalia hicho kitu anachokimiliki, kama ni cha kwake sawa, kama sio chake sawa, amepewa sawa, hajapewa sawa, lakini mwenyewe ujue kwamba ni cha kwake. Kwa ile nyumba, kwa mtu kama B Levo kuidis, kuisnitch ni nongwa, kwa sababu ni mjengo ambao hata yeye anaweza akaishia hivi hivi hapa duniani asipate nyumba kama ile. Mimi niko hapa. Kwa hiyo yale ni maneno ya nongwa. Mpaka huku unajua kabisa kwamba huyu ni snitch, nongwa, majungu.
Kwa hiyo mwamba kama plug haichomi
kabisa, anaunguza tu. Amini kwamba kwa sababu hata uniambie mimi eti nije nimuulize, nimwambie Mwijaku, nyumba ya kwako ina thamani ya shilingi fulani, nionyeshe kadi. Nikuonyeshe kadi wewe nani yangu.
Unadhani kwa nini haya mambo yanafika huku? Watu wanashindwa kuamini mafanikio ya mtu
kutokana na mifumo ambayo sisi tumejiwekea ya kuongeza ongeza sifuri na kublandi blandi vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Yaani tuna tabia hizo. Tuna tabia hizo kwa sababu hata wasanii wetu hao walikotoka na sanaa zao walikuwa wanaazima mpaka nguo na hawasemi kama nimeazima. Hawa mastaa tunaojua hawa walikuwa wanaazima mpaka nguo, mpaka vipikipiki, mpaka vigari vya kushutia na hawasemi kama nimeazima, wanasema vya kwao. Kwa hiyo hii mifumo hii ndio inayokufanya hata unalohitajika kuaminika usiaminike. We unakaa na mwizi ndani, we siku umeingia ndani umekuta redio haipo, hata kama hajaiba yeye, kitakachokutengenezea imani wewe ameibiwa, ameiba nani? Si ameiba yeye. Kwa hiyo hiyo mifumo yetu ndio inatufanya tusiaminike.
Hati inasoma jina la nani? Hati inasoma jina la nani?
Nilishapingaga siku moja kumzungumzia B Levo, anaongeaga maneno fulani ya kisnitch, mwisho wa siku hata mimi ataniona namuongelea kisnitch kwa sababu mwenyewe ameongea kisnitch.
Baba Levo hajaweka wazi mjengo wake, lakini anadai kwamba mjengo wa Mwijaku sio mjengo wake, la sivyo aonyeshe vyeti. Kwa mtazamo wako, nadhani labda Baba Levo anaweza kawa anaishi mjengo wa aina gani? Maana mimi sijawahi kuona wala wewe hujawahi kuona Baba Levo anaishi mjengo wa aina gani.
Baba Levo hana uwezo wa kuzungumza na mimi. Nyumba imejengwa, imesimama, inaonekana na binadamu. Hivyo vyeti ambavyo anavitaka vinatengenezwa na binadamu. Sawa, kama binadamu ameweza kumsimamishia ile nyumba ikasimama na kila kitu, hawashindwi kumtengenezea hati huyo mtu. Baba Levo fikra zake ni ndogo. Sina muda wa kujua anaishi kwenye nyumba gani, wala sina muda wa kujua anaishi wapi, ila uwezo wa kumiliki nyumba kama ile bado. Kwa hiyo kama anaisnitch ile nyumba ni nongwa, kwa sababu uwezo Hana.
Kwa hiyo Levo ba kumiliki mjengo kama ule Bado sana.
Bado mapema sana. Bado sana, na wala sitaki kujua anakokaa. Hata kama ataenda kukaa kwenye gorofa 10, lakini bado najua ile ni nyumba ambayo inaonekana ni yai ambalo lile ni yai la kizungu babu. Lile ni yai la kizungu, unyamwezi mtupu ule.
Kasili.
Yaani ile kasili kweli usipinge. Yaani ile ni balaa. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona inaleta utata. Ila utata wangu mimi ulikuwepo kwenye B tu pale. B ile kuimiliki wewe.
Sema kwamba haiwezekani swimming likae juu, ukaogelee juu kule, wenzake swimming wanaweka chini.
Yanawezekana kwa sababu watu wanajenga chini, ukipita juu flat na bado maisha yako chini. Kwa hiyo yote yanawezekana. Si wamejenga? Sasa kama tunajenga baharini, tutashindwa nini sasa?
Machawa wanashindana, machawa wanapondana mtandaoni, mambo ya mafanikio.
Maisha ya kublandi hayo ndo tatizo linakuwa hivyo. Hao machawa wanajuana sasa, na mtu akikwambia yule mchawi basi ujue yeye ni mchawi, ndio maana amekujua mchawi mwenzie.
Unadhani maisha ya kusemana semana, maisha ya kukosoana inasaidia nini kwa mashabiki?
Wao kuna vitu kwa mashabiki kuna vitu wanaviona wao jinsi wanavyopita na maisha yao jinsi yanavyoenda wao wanaona. Ila mimi naamini kwa mashabiki ni sehemu ya furaha kuyasikia ya kwao, ila kwa wahusika ni sehemu mbaya, kwa sababu kuna sehemu wanachafua CV zao. Mashabiki kazi yao wanapenda kufurahi. Mnapogombana nyinyi, mnaposnichiana, mnapofanya, mashabiki wao wanafurahi, yao yanaenda.
Wewe umeonaje mafanikio ya Mwijaku alipofika, DC alipofika hapa, unadhani wengine wanakwama wapi?
Mipango.
Mipango tu hiyo.
Yes, mipango, kwa sababu tuna wasomi mitaani humu wamo wanaikosoa kosoa tu serikali, wanashindwa kujiongeza. Kwa hiyo ni mipango. Wewe kama msomi una elimu yako, kuwa na mipango ili maisha mengine yaendelee. Ndio maana nikasema inawezekana nyumba akawa amejengewa ni mipango. Inawezekana nyumba akawa amepewa ni mipango. Inawezekana nyumba akapewa aisimamie ni mipango. Kwa hiyo wanafeli mipango.
Wengine hao.
Wanafeli mipango basi.
Wasanii wengine hawajaonyesha nyumba, lakini Chawa kaonyesha nyumba. Inaashiria nini?
Inategemea kama huyu alionyesha nyumba kwamba ni ya kwake, amewatambia kwa sababu wanafahamiana, kama nilivyokuambia, anajua yule ana uwezo wa kufanya kama hiki. Kwa hiyo wanatambiana. Kwa hiyo hapo kinachofanyika ni kutambiana, wewe huna, mimi ninacho. Haijalishi nimeokota, nimetafuta, lakini wewe huna, mimi ninacho. Na kama unacho na wewe kionyeshe pale, lakini of course sio maisha.
Diamond alisema kwamba na nyumba 120 na hajawahi kuonyesha, lakini Mwijaku ameonyesha kwa mara ya kwanza mjengo na gorofa kabisa juu. Diamond kwa nini haonyeshi nyumba zake?
Swala la Chibu siwezi kulifuatilia Mr. Kitolondo kiukweli. Kwa nini haonyeshi nyumba zake? Kwa sababu tunaona kila siku nyinyi waandishi wa habari mnatuonyesha nyumba hii ya Diamond kajenga South Africa, hii ya Diamond kajenga Madale, hii ya Diamond kajenga wapi? Leo tena mnakuja kuniambia mimi Diamond haonyeshi majumba yake. Hilo swali nalishindwa kulijibu kwa sababu nyinyi ndio mnatuonyesha nyumba ya Madale, mimi sijui, mmeonyesha nyie. Nyumba ya South Africa mimi sijafika, mmeonyesha nyie. Hizo nyumba zote zinaonyeshwa. Sawa. Kwa hiyo hapo mimi hata jinsi ya kusema nianze kulizungumzia hilo nitafeli, kwa sababu nyumba za Diamond nimeonyeshwa na nyie na mnamuoji yeye, anazungumzia ukweli yeye. Ukweli uko hivyo.
Neno moja kwa DC Mwijaku baada ya kupingwa na Baba Levo kwamba mjengo sio wake.
Mafanikio huambatana na chuki. Kama ana hakika amepambana akapata, basi alinde mafanikio yake.
We.
Yeah.
Okay. Unatamani kwenda kujionea kasri la DC?
Nitamtafuta kakangu Mwijaku siku moja nifike niingie mle ndani na mimi kidogo nikavimbe vimbe kaka, na mimi anipe mipango kidogo, mdogo wangu unapita huku unapita huku na wewe utapata kama hili.
Unatamani
Lazima nimtafute Mwijaku kakangu. Tena nitawatumia PTV mnifikishe nikakutane na kakangu Mwijaku. Kaka hebu nipe mipango kama kweli huo umepambana mpaka kufikia hapa bro, kwa umri ulo nao bado damu mbichi. Na mimi nataka nifikie huku kaka, hebu nipe mipango, labda anaweza akanipitisha huku na huku na mimi nikaambulia kitu kama kile. Mwisho wa siku nikajua kakangu Mwijaku bwana ndo alinipa maisha haya.
Unatamani kwenda kupata kidogo mipango kwa DC?
Natamani kwa hatua ile alipofikia, kama amefanya mwenyewe kwa jitihada zake, haijalishi amepewa, maana kama amepewa alijua kuomba, haijalishi amejenga mwenyewe, kama amejenga mwenyewe alijua kupambana, haijalishi amekopeshwa, kama amekopeshwa pia alijua kujieleza. Kwa hiyo na mimi nahitaji hiyo mipango ili na mimi niweze kufikia pale.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Napo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.